Ni lazima tunapoamua kuikabili hatari watuchukie. Lazima waangalie kusema huyu mtu kwa sura hii mimi sitamuweza, mimi huyu mtu hata niunga mkono. Jamii tujue hivyo. Sisi hatujulikani kwa sababu chenga ni nyingi, kona ni nyingi, lakini ukiwa na kona moja iliyonyoka, na kuambia ukweli, hautaogopa hatari yoyote mbele yako, hautaogopa mateso yatakayokukabili mbele. Maombi, ibada tunazozifanya hizi zitatusaidia sisi kuzikabili hatari. Usiache ibada, mtu wa Mungu. Mimi nasema hivyo kwa sababu unakuta mfano kama hapa kanisani, unakuta mtu analegalega. Ukishaona hauna nguvu ya kwenda kumuuliza kwamba ndugu yangu sikuoni kanisani, usimuulize, kwa sababu hao watu wanakuwa na lengo baya ndani yao, ili wewe akuvute awe rafiki yako. Akiacha wewe, kama una nguvu ya kumshauri mshauri, afu ishia pale, asije akakuvuta na yale maneno. Yeye ataanza kusema baba yetu ni moga, hayupo. Yeye ataanza kutoa CV zake anazo kwenye ulimwengu wako, lakini asijue kwamba kazi ya ibada faida ni ya kwako wewe. Unapoyafesi mambo au unapokuja kunufaika, hanufaiki mchungaji, unakuja unanufaika wewe. Ukiwa unaweza kumshauri mtu, mshauri kwa upendo, mrejeze. Ukishaona huna nguvu, usikubali. Urafiki wako uishie pale pale, wewe pitaga kama humuoni. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba usiache Mungu kwa sababu mbele unaiona hatari, kwa sababu hapa kanisani labda kanisa halijasajiliwa, sijui imekuwaje. Baba yetu alihangaika kuisajili kanisa, alihenya, tawala zilishakataa. Sasa kama kuabudu, kila mtu ana haki ya kumwabudu Mungu, kila mtu ana haki ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tuko hapa tunatamani tumlilie Mungu. Kama Mungu kuna siku ataleta ukombozi, alete ukombozi kupitia sisi. Mungu ajitokeze kupitia sisi. Na kumbuka siku zote Mungu hatembei na waoga. Mungu hatembei na watu wanaotetemeka. Huyu Mikaya hakuwa jasiri tu hivi, labda anatokea tu kwa mfalme anaanza ujasiri tu. Hapana, alikuwako maisha masafi yenye uwezo wa kubadilisha jambo. Hayo maisha kwetu sisi yanawezekana. Sisi hapa maisha haya yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari kudharauliwa na mtu wa aina yoyote. Simama tuendelee kusoma hapo. Uwe tayari kudharauliwa na mtu wa aina yoyote.
Wafalme wa Kwanza sura ya 22 na ule mstari wa 9 anasema, Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria.
Ndiyo. Ndiyo.
Na manabii wote wakafanya unabii mbele yao.
Ndiyo.
Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi.
Wanataja hadi Bwana.
Naam.
Ndiyo.
Kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike.
Ndiyo.
Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Ndiyo.
Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno lako na liwe na kusii kama neno lako, kama neno la mmojawapo wao ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo,
Ndiyo. Kama Bwana aishivyo,
neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalolinena.
Ndiyo.
Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gileadi kupiga vita au tunyamaze?
Ndiyo. Ndiyo.
Akamwambia, kwea ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Ndio.
Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana?
Ndio.
Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji.
Ndio. Ndio.
Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka tusome kwa urefu ili upate kitu hapa. Nilivyoandika kwamba hiyo pointi kwamba uwe tayari kudharauliwa na mtu aina yoyote, kwa sababu tu usiogope kwamba mimi hey, hadi mtumishi Mary aliyekuwa anasema Darune Darune najifunza kwake, mimi leo hii ananidharau. Hilo ndugu lisikutishe. Hilo ndugu, kwanza sifa usiibebe kana kwamba ni tiketi ya kukupeleka mbinguni, kana kwamba ni kitu ambacho kitasababisha Mungu akuelewe. Hamna sifa ikupushi wewe kumwendea Mungu. Yaani pongezi yoyote ikupushi wewe kumwelekea Mungu vizuri, isifanye wewe ukae chini. Basi tunasoma hawa manabii wao walimpongeza mfalme, walijitengenezea pembe kwamba kwea mfalme ukafanikiwe. Tena wanaitumia jina la Bwana kama Mikaya anavyotaja. Hawakusema kwa jina la shetani, walisema kwa jina la Bwana, kwea ukafanikiwe. Kwa hiyo unagundua kwamba katika manabii wote, katika watu wote, ni kweli Mikaya alinong'onezwa na mjumbe kwamba ndugu, pamoja na yote, naomba sana, yaani usikubali kusikiliza uongo ukamwacha Mungu, kwa sababu unapelekwa sehemu ya hatari, basi anakuwepo. Yaani hiyo ni lugha ya shetani. Shetani lazima awepo pembeni yako kukufanikisha kwamba neno lake lifanikiwe. Usikubali kusikiliza uongo. Akawa anamnong'oneza kwamba ndugu, na kuomba sana ukae mmoja kati ya hao waliosema, usiseme tofauti nao. Kundi kubwa lina mwelekeo huu, na wewe mcha Mungu unaelekea huko, na wewe mtu ambaye wa maombi wa ibada uelekee huko. Ni heri tuwe kinyume na wote tukaliendea jina la Bwana. Yaani ni afadhali akasema kwamba nyie mko kinyume na makanisa ya wote hapa, mna njia yenu, lakini wewe unajua unakoenda ni salama kuliko ulipo. Alinong'onezwa akasema, mimi Mikaya nitasema kile Bwana atakachotaka niseme. Alijua anakoenda ni sehemu ya hatari. Alijua kabisa huku ninakoenda yamkini sitarudi, yamkini nitakufa. Yaani alifahamu hayo, lakini alisema kwamba mimi nitasema kile ambacho Bwana ataweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache Mungu kwa hatari yoyote. Usibadilishe lugha kwa staili yoyote ambayo utaikutana nayo mbele. Usibadilishe hisia zako kwa sababu eti unapita kwenye giza. Hapana. Sisi ni lazima tuwe ni watoto wa Mungu ambao tumeamua kuokoka serious. Mimi nasema kila siku kwamba mimi Harune nitajitahidi niendelee kuokoka sana, yaani nibadilike, sio hivi.